Nasema msigombane njiani. Msigombane njiani. Ndio somo la leo. Msigombane njiani. Ukimaliza kuandika basi unaweza ukanitazama au macho yako uelekee mbele. Amen. Somo msigombane njiani. Neno kugombana au ugomvi, kila mmoja anaweza kawa na tafsiri yake kwa jinsi ambavyo anaweza kaelewa. Amen. Hata nikiuliza hapa kwamba kila mmoja ajaribu kueleza maana ya ugomvi au kugombana, tunaweza tukapata majibu mazuri kabisa. Amen. Lakini mimi nimeandika kwamba kugombana ni hali ya kushutumiana. Inaweza ikawa ni lawama au kulaumu, inaweza ikawa ni kuzozana, kuto kukubaliana, inaweza ikawa ni mvutano baina ya pande mbili. Amen. Hiyo ndio tafsiri ambayo mimi nimeiona maana ya kugombana, lakini pia na wewe unaweza kama tafsiri ambayo unaweza ukapewa neno kwamba kugombana maana yake nini. Amen. Tunasoma kitabu cha Mwanzo 45 mstari wa 24. Mwanzo sura ya 45 mstari wa 24. Biblia inasema akaagana na ndugu zake wakaenda zao, naye akawaambia msigombane njiani. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Yusufu. Habari za Yusufu tunazifahamu kwamba Yusufu baada ya kuwa amepitia changamoto mbalimbali, ilifika hatua Mungu akamkumbuka, akamfanya kuwa mtawala, kwa maana ya mtu ambaye alikuwa anasimamia mambo yote ya serikali. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akapewa neema na Mungu. Kwa sasa tunaweza kusema waziri mkuu. Mimi nasema mtu wa tatu, maana yake kuna rais, makamu wa rais, halafu kunakuwa na waziri mkuu ambaye ndio mtendaji mkuu wa serikali. Amen. Kwa hiyo siku moja ikawa imetokea njaa. Biblia inasema kwamba ikawa imetokea njaa katika uso wa dunia. Kwa hiyo Yakobo baba yao akapata habari kwamba kuna sehemu au ipo sehemu ambapo kinapatikana chakula. Sitomsahau. Huyu anakuwa hajasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kusamehe maana yake unasamehe afu unaachilia kabisa. Lakini kama unasema Kahigiro mimi nimekusamehe lakini maisha yangu yote sitokusahau. Maana yake mimi najua kwamba moyoni mwako unatembea na Kahigiro, Kahigiro. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pamoja na kwa Yusufu aliwaona akakumbuka kwamba hao walinikamata wakaniweka kwenye birika. Lakini ndugu yao akaona huruma akasema wanitoe humu, maana mvua inaweza ikashuka nikafia humu. Wakaniuza kwa Waishmaeli nikafanyia kwa biashara mpaka kwa Potifa nikawa mfanyakazi wa ndani, nikapelekwa mpaka gerezani. Kwa alivyowaza tu kwa muda ule, Biblia inasema kwanza akaanza kulia, kilio kikatawala, Yusufu akalia. Kwa wakashangaa wakiwa na butwa kwamba imekuwaje sisi tumekuja kwa huyu kutafuta chakula na ametuona ghafla tu anaanza kulia. Biblia inasema kwamba wao hawakumfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Amesema somo anasema msigombane. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba akaagiza wafanyakazi wake kwamba waandae chakula kwa ajili ya dhuhuri, kwa maana kwamba wakae pamoja wale, kwa sababu waliwatambua kwamba hii ni damu ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mtu anaweza kutendea ubaya lakini hauwezi kulipiza ubaya. Maana kama Yusufu angeamua kwamba mimi hao wote 12 ambao baba yangu amewaagiza nimalizane nao huku, maana yake asingerudi hata mmoja. Amen. Kwa hiyo Yusufu alijaribu kutengeneza mazingira ambayo yataifanya jamii yake na familia yake kuwa salama. Kwa hiyo akawahudumia, wakala chakula pamoja, na kama shida yao iliyokuwa ya chakula, Biblia inasema kwamba wale watu walihudumiwa, mifuko yao ikajazwa vyakula, Biblia inasema kwamba hata walivyokuwa njiani wakirudi, mmoja akasema ngoja nichukue chakula nilishe mifugo yangu. Aliyofungua mfuko akakuta kuna fedha. Mwenzake tena fungua anakuta kuna fedha. Maana yake nini? Kwamba Yusufu tayari alikuwa ameshawasamehe. Amen. Kwa hiyo alivyomaliza kula chakula nao, amewahudumia, wamehudumiwa, ndipo sasa tumesoma hii neno mstari wa 24. Biblia inasema kwamba akaagana nao akawaambia msigombane njiani. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunasafiri safari moja, lakini tukiruhusu magomvi, maana yake tumeruhusu hali ya kufarakana. Bwana Yesu asifiwe. Kugombana kunapelekea majeraha ya moyo, iwe katika kanisa, iwe ngazi ya familia, iwe ngazi ya jamii, bado majeraha yanakuwepo. Amen. Na mimi kuna wakati wanajiuliza kwamba kuna wakati hasa vijijini unakuta mume na mke unaweza kalima, wakati wa mavuno unashangaa wanafarakana na mfukuza naenda kwa mke. Ila kipindi ambacho kulikuwa na njaa, upendo, wanapendana vizuri, lakini wakishalima wamevuna tu, vitimbi vinaanza, unashangaa ngumi zinaanza, mama huyu anafungasha shangazi kaja kwao. Kwa hiyo safari, tuko katika safari moja. Ili tuweze kufika kule ambako tunaenda, ni lazima tuondoe hali ya kugombana njiani. Magomvi yanaleta machozi katika familia. Ugomvi unaleta maumivu makali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo na mtu anapoanzisha ugomvi au mafarakano, Biblia inasema kwamba anafananishwa na mtu ambaye tunaweza tukawa tupo kwenye mtumbwi, halafu yeye akachukua kisu akatoboa. Yaani tuko baharini tunasafiri, anachukua kisu au panga anatoboa. Sasa akitoboa maana yake maji yanafanyaje? Kwa sasa ili maji yasiingie kwenye mtumbwi, lazima kabla hatujafikia hiyo hatua tupatane kwanza. Lazima tuwe wamoja kwamba tuko kwenye safari ndani ya mtumbwi. Sasa ikitokea umoja ametoboa, maana yake anahatarisha maisha yetu. Tuko hapa kama familia moja. Kwa tukiruhusu kugombana katika familia, maana yake hatuwezi kufika. Kuna mipango ambayo umepanga kama familia, mkiruhusu magomvi hamwezi mkatoboa. Kuna vitu tumepanga mahali hapa kama kanisa, tukiruhusu hali ya lawama, mafarakano, hatuwezi tukafika. Kwa hiyo hata Yusufu alivyoangalia akasema hawa, kwa sababu aliwaambia mimi naitwa Yusufu, ni ndugu yenu yule ambaye mliniuza. Aliwaambia moja kwa moja. Kwa maana yake pale angeruhusu waondoke pasipokuwa na neno, maana yake njiani wangeanza kulumbana. Wewe ndio uliyeanza ukasema tumtupe birikani. Wewe ndio uliyeanza ukasema wale pale wanakuja tumuuze kwa vipande 20. Wewe ndio uliyeanza ukasema tuchukue kanzu ambayo baba yake alikuwa anaipenda kumvisha, tutafute mwana-kondoo, tutafute mnyama tumlalue damu yetu tupate tumpelekee mzee, tumwambie bwana, ndugu yako kipenzi cha moyo wako amelaluliwa na simba. Kwa maana yake Yusufu akasema hii inaweza ikaleta shida kule ambapo wanaenda kwa wazazi, inaweza ikaleta shida katika familia kule ambapo wanaenda. Kwa hiyo akasema, akaagana nao akamwambia msigombane njiani. Amen. Kwa hiyo wana Kisima cha Baraka, tuko katika safari. Naweza kusema tuko kwenye mtumbwi, tusiruhusu mtu akatoboa ili hai tuko katikati ya ziwa au bahari. Maana yake mtu mmoja akitoboa, maisha yetu yatakuwa hatarini. Wanandoa tuko hapa, ukiruhusu mama atoboe kama mtumba wako uko na familia, maana yake maisha yatakuwa hatarini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ili tuweze kufika kule ambapo tunaenda, tumruhusu Mungu atutawale. Amen. Na siku zote yani watu wanapopendana huwa hatuulizi kwa nini wamependana. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unaweza kuuliza kwamba kwa nini hao wawili wamependana? Hatuulizi na wala hatuwezi tukaingilia kwamba kwa nini hao wamependana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanapogombana tunauliza kwa nini hao wanagombana? Na huwa tunaingilia kwamba kwa nini hao wanagombana. Bwana Yesu asifiwe. Hata tu watoto wanapokuwa wanacheza. Unaweza kuwa wanacheza, wakiwa wanacheza uwezo kusikia mzazi anasema wewe kwa nini labda umefanya hivi? Kwa unaweza kuona watoto wanalia, wewe umefanyia mwenzio amenidosoa na kijiti jichoni.
Sema tupendane, tuwe na umoja, tushikamane, mtumbi ambao tumeupanda tufike salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusigombane njiani, kwa sababu tunayemtumikia ni Mungu huyo huyo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini. Kwa hiyo Yusufu anaagana na anawaambia msigombane njiani. Kwa waliondoka kwa amani, hata ya kusema wewe ndio uliokamata ukamtupa mle, wewe ndio uliosema kwamba hii kanzu tuitoke kwenye damu tumpelekee mzee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa isifikie hatua tena na taarifa tena mchungaji kanisani hapa hatuelewani baba, tutamchanganya kule. Baada ya kupata 80, 70, 90 ataanza kupata 45 ya 100. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anaenda kule ni kama mwanafunzi. Mwanafunzi hawezi kufanya vizuri kama kichwani kuna stress. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili turuhusu hata baba yetu anakoenda chuoni asome vizuri, awe na amani, lazima kwanza mtumbi huu ambao tumeupanda tusigombane njiani. Asiwepo hata umoja wa kutoboa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiruhusu tu, maana yake unahatarisha maisha yetu, au kwa maana nyingine unahatarisha kazi ya Mungu isimame. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Yusufu anazungumza maneno haya kwa ajili ya kuwatia moyo, lakini alionyesha hali ya kwamba mimi nimewasamehe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini kwa maana ya tuko kitu kimoja, tusigombane ili tuweze kufika tule tunakoelekea. Zaburi 135 anasema kwamba tazama ilivyo vizuri, hali ilivyo njema, watu wakae pamoja kwa upendo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kukaa pamoja ni ishara ya upendo, wana Kisima cha Baraka. Kuzungumza lugha moja, kufikiana mwafaka ni maana halisi ya upendo. Kwa hiyo upendo kati yetu utawale, tuwe kitu kimoja, tushikamane. Mwenzetu ana changamoto fulani, tushikamane naye. Kuna kitu hakiko sawa, tuwe kitu kimoja. Hapo tutafika kule ambako tutaenda. Amen. Hata tu katika ngazi ya familia, ili kuweza kufanya vizuri katika mipango ambayo kama familia unaweza kuwa umepanga, lazima uwe kitu kimoja. Lakini kama mama yuko kushoto, baba yuko kulia, maana yake hao watu, yani mashariki na magharibi, siku zote haziwezi kukutana. Amen. Lakini kama wanaweza kuwa kitu kimoja, maana yake unasema ambapo watakutana kupanga mipango vizuri na hatimaye kufika mwafaka au mafanikio yale ambayo Mungu amekusudia katika familia, iwe ni ngazi ya jamii au katika kanisa. Amen. Kwa hiyo nimeandika kwamba fikiria kwa makini ni nini cha kusema au kusemwa. Unasema kwa watu gani na unakisemaje? Bwana Yesu asifiwe. Yusufu pia hiki alikiangalia kwamba nasema na kina nani? Nasema na watu ambao hapo awali walinipitisha katika changamoto za maumivu makali. Nasema kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kufikiria hiyo, akamwambia msigombane njiani. Kwa hiyo tunapotaka kuzungumza, tunasema kitu gani? Tunakisemaje? Tunasema kwa nani? Amen. Mimi unaweza ukaniambia neno nikalipokea kwa amani tu, lakini vile ambavyo anaweza akapokea mtumishi wa Mungu hapa Mwakibinga, mzee wa kanisa, tofauti ambavyo na mimi ninaweza nikapokea. Amen. Kwa sababu namna ya kupokea taarifa pia tumetofautiana. Ndio maana kuna taarifa nyingine kama taarifa za misiba, mtu mwingine anaweza akapokea asilie, lakini kuna mwingine anaweza akapokea taarifa pale pale anaweza kazimia. Amen. Kwa hiyo ni lazima tunasema kitu gani, tunakisemaje hicho kitu na tunasema kwa nani. Kwa Yusufu akaona hapa anasema na watu ambao walinipitisha katika maumivu makali, lakini pamoja na hivyo Mungu wangu ameniheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaona neno jema ambalo linaweza likajenga familia na ukoo wao na taifa kwa ujumla, akawaambia msigombane njiani. Kwa wana Kisima cha Baraka, neno ambalo linaweza likatufaa mchana wa leo, tusigombane njiani. Neno ambalo linaweza likatufaa kama wanafamilia na wanandoa, tusigombane njiani. Maadamu tupo kwenye safari moja, tushikamane, tushirikiane ili tuweze kufika kule tunakoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Soma Mithali 26 20 mpaka 21, kitabu cha Mithali. Hapo kuna maneno pia tunaweza tukajifunza mchana wa leo. Kitabu cha Mithali 26 mstari wa 20. Mithali 26 mstari wa 20 mpaka 21 nitasoma. Mstari Wa 20, Biblia inasema moto hufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitina hukoma. Mstari wa 21, kama makaa juu ya makaa yanavyowaka na kama kuni juu ya moto, ndivyo mtu mgomvi achocheavyo uadui. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kumbe moto unaendelea kuwaka ni kwa sababu pana kuni ambazo zinafanyaje? Zinachochewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pasipokuwa na kuni ambazo zinachochewa, maana yake moto unafanyaje? Unazimika. Kwa hiyo yapo magomvi au kufarakana au hali ya kutokuelewana inaweza ikatokea kwa sababu ipo lugha au ipo namna ambayo imechochea hiyo hali kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mahali hapo wana kisima cha baraka, pasiwepo na mtu yote ambaye atasema mimi nina kuni hapa, nichochee moto wa mfarakano. Bwana Yesu asifiwe. Nichochee moto wa kutokuelewana, nichochee moto wa mafarakano, nichochee moto wa fitina. Biblia inasema kwamba mahali ambapo pana kuni ndipo moto afanyeje? Unaendelea kuwaka, na bila kuni moto unafanyeje? Kwa hiyo mimi natamani wana kisima cha baraka pasiwepo na mtu yoyote ambaye anaweza kaleta, tumia lugha hii kwamba kuni kwa ajili ya kuchochea vurugu mahali hapa, kwa maana ya kutufarakanisha au kutufanya tuwe na lugha tofauti, tusielewane. Bwana Yesu asifiwe. Bali tuwe kitu kimoja. Amen. Kwa hiyo kama ambavyo amesema mama yetu kwamba kama una kitu basi na maoni au na namna unafikiria kwa ajili ya kazi ya Mungu, leta, tutapokea, tutafanyia kazi. Hicho ndio kitu ambacho ni kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia kugombana au mafarakano hajaanza jana wala juzi katika nizungumzie kwa upande wa kanisa. Amen. Hata katika taifa tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia huko wanapigana, wanagombana, hakujaanza jana au juzi, miaka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika ngazi ya kanisa kugombana au kutofautiana, fitina au faraka hazijaanza jana au leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:10 mpaka 12. 10 nitasoma. Biblia inasema, basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali mhitimu katika nia moja na kwa shauri moja. Mstari wa 11, kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii ya kwamba kila mtu wa kwenu husema mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, amegawanyika? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Paulo anaandika waraka huu kule Korinto baada ya kuwa amesikia kwamba kule umeliacha kanisa, lakini yapo magomvi, iko fitina, yako mafarakano. Ndipo sasa naandika ujumbe huu kwamba ndugu zangu, nawasihi tafadhalini, pasiwepo hata mmoja ambaye anasema mimi namuelewa sana Kahigiro. Amen. Mimi namuelewa sana Madam nani pale, Akrina. Mimi namuelewa sana mzee wa kanisa wa Kibinga pale. Ukifanya hivyo maana yake unatutofautisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Paulo anazungumza kwamba pasiwepo na kusema kwamba mimi wa fulani, maana yake hapo kuna mgawanyiko. Tunaiona hii ni athari ya nini? Ya mafarakano. Maana yake kwamba kumbe ugomvi au Kusema kwamba mimi namuelewa mtu fulani, wala mimi fulani akisimama simuelewi. Hapana. Maana yake hapo tunafanya kanisani kuwe na nini? Na makundi makundi. Amen. Kwa hii ni moja kati ya athari za kugombana au mafarakano kanisani, kwamba kunatokea mgawanyiko, kanisa hupoteza mshikamano. Ndio kama hiyo ambayo tumesoma Korinto wa kwanza 1:10 mpaka 12. Kwa hiyo kanisa la Korinto likagawanyika kwa sababu palitokea mafarakano, palitokea vikundi vikundi ndani ya kanisa. Kwa hiyo likafanya kanisa likadumaa, likashindwa kuendelea. Kwa hiyo Paulo anapata taarifa zile, ndipo anaamua kunena nao, akasema, ndugu zangu, nawasihi pasiwepo na fitina kati yenu, mwelewane, mnie mamoja, mzungumze lugha moja. Kwa kufanya hivyo, kazi ya Mungu itakuwa nyepesi sana. Kila ambalo mtakuwa mkipanga litakuwa linaenda, kwa sababu hakuna makundi makundi katika kanisa. Amen. Lakini pia ukisoma Waefeso 4:29 mpaka 31, pale pia kuna kitu ambacho tunaweza tukajifunza siku ya leo. Kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 29. 29, Biblia inasema, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema na lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo upo mgawanyiko ambao unaweza ukatokea ni kwa sababu ya neno ambalo halikuwa jema. Amen. Kwa anasema kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwetu, bali ambalo ni jema lenye kufaa yule ambaye atafanyaje? Atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama litakuwa ni jema na linaweza likanifaa ninapolisikiza, maana yake litanifanya nikate hatua kwa habari ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo likiwa ni ovu, maana yake litamfanya yule ambaye alikuwa na juhudi kwa mambo ya Mungu kurudi nyuma. Moyo wake utaanza kuwa na nyufa kwa habari ya mambo ya Mungu. Mambo yake yatarudi nyuma kwa sababu kuna kitu ambacho amekisikia ambacho ni kiovu na pengine hakutegemea, kimemfanya arudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia inasema kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali jema lenye kumfaa yule ambaye anaweza fanyeje akalisikia. Amen. Kwa wana Kisima cha Baraka, tukae na maneno ambayo ni mema. Napolisikia au napolisikia, basi likujenge au likufanye ukata hatua katika mambo ya Mungu, lakini pia hata maisha haya ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tukiruhusu maneno mabaya au maovu kutoka vinywani mwetu, maana yake tutamfanya hata Mungu achukie. Kuna baraka nyingine hatuwezi tukazipata kwa sababu kuna maneno ambayo ni mabaya yametoka vinywani mwetu. Tumesoma asubuhi kwamba mtu atakula mema kutokana na nini? Ya kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe vinywa vyetu tunavyotamka kuna mema ambayo tunaweza tukala kutokana na namna ambayo tunatamka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa upo ulaji kwenye vinywa vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutamke maneno mazuri ili ya kwamba tuweze kuwa na nini? Tuweze kupata baraka au tuweze kuwa na mema ambayo Mungu ametuahidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa hiyo faraka, fitina au mgawanyiko katika kanisa isiwe sehemu yetu. Amen. Haleluya. Kwa hiyo neno hili msigombane likatufae mchana wa leo, likatufae kwa kanisa, likatufae kwa habari ya kifamilia, likatufae kwa habari ya kijamii. Tusigombane njiani, kwa sababu sote ni njia moja, tunasafiri sote, tuko hapa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tusiruhusu magomvi ya namna yoyote, tusiruhusu maneno maovu au maneno mabaya yakatoka kwenye vinywa vyetu, maana hata ibada ambayo tunaweza kuwa tunazifanya, maana yake Mungu hawezi akazikubali. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba hata tutakapokuja kutoa sadaka, kama una neno juu ya ndugu yako, Biblia inasema kwamba rudi kwanza ukapatane naye, alafu uje ufanyeje? Utoe sadaka. Kwa hiyo kuna sadaka tunaweza tukawa tunaileta hapa, lakini tumesahau kwamba kuna neno ambalo nilizungumza mtu fulani amekata tamaa, amerudi nyuma, moyo wake umehuzunika, amejisikia vibaya, ameumia sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe kitu kimoja, tuwe na upendo, ndipo sasa hata Ugomvi au kugombana hakutatajwa katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini athari za kugombana au mafarakano katika kanisa? Ya kwanza ndio hii ambayo tumeitaja kwanza, kwamba kunaleta mgawanyiko, kanisa linapoteza mshikamano na umoja. Ugomvi au mafarakano ndani ya kanisa kunaleta mgawanyiko, hivyo kanisa hupoteza mshikamano na umoja. Athari za magomvi au athari za kugombana kama kanisa au ndani ya kanisa, kwamba kunaleta mgawanyiko, kanisa linapoteza mshikamano na umoja. Lakini pia mbili yake, manake kama kanisa linapoteza mshikamano na umoja, linapoteza upendo, maana yake kazi ya Mungu inafanyeje? Inadumaa au inasimama. Kwa hiyo hii inaweza kuwa ni pointi ya pili, kwamba athari ya kugombana au mafarakano ndani ya kanisa, huduma kusimama au kazi ya Mungu kushindwa kusonga mbele. Hiyo ni athari ya pili, kwamba kazi ya Mungu inasimama au huduma kushindwa kusonga mbele, kwa sababu kuna mgawanyiko, watu hawanii mamoja, hawasemi lugha moja, hivyo hata kazi ya Mungu haiwezi ikaendelea. Amen. Lakini pointi nyingine ya tatu, athari ya kugombana au mafarakano ndani ya kanisa huleta majeraha na kuufisha moyo, kwamba yapo majeraha ambayo mtu anaweza akayapata kutokana na hali ya mafarakano au kugombana au fitina au hali ya amepokea neno ambalo limemfanya arudi nyuma, neno ambalo halikumjenga, kwa kwake limefanyika kuwa mwiba. Kwa moja kwa moja huyo mtu ni lazima atapata jeraha ndani ya moyo wake, na hivyo unaweza kushangaa kwamba fulani mbona alikuwa wa moto sana kwenye mambo ya ibada, mbona alikuwa sio wa kuchelewa ibada, mbona alikuwa anahudhuria vipindi vizuri. Kumbe kuna neno ambalo ni ovu limetoka au limesikika masikioni mwake, limfanya arudi nyuma. Amen. Kwa hiyo mwana Kisima cha Baraka ni kusihi, hata kama ikitokea, narudia tena, hata kama ikitokea umesikia neno lolote ambalo limekuvunja moyo, lakini tambua kwamba wewe ndiye ambaye umeitwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ndiye ambaye umeitwa na Mungu amekuita, kwa hiyo simama kama wewe. Kwa hata ikitokea kuna kitu umekisikia, kuna neno ambalo limekuvunja moyo, lakini wewe simama na Mungu. Simama na mtumishi wa Mungu ukijua kabisa kwamba unayemtumikia ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hiyo hali ipo. Unaweza uko vizuri tu kwa mambo ya Mungu, lakini adui akaamua kumtumia mtu, akakuletea tu neno, akatamka neno ambalo likafanyika kuwa kichomi, likakuchanganya kwa habari ya mambo ya Mungu, likakuondoa kwenye mstari, likakuondoa kwenye ramani ya mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta mtu anapiga hatua 4 5 kurudi nyuma, ibadani amekuwa mzito, maombi amekuwa mzito, chochote kinachohusu Mungu amekuwa mzito. Nini mtumishi wa Mungu, nini? Nitakuja tu, mambo yamekuwa ni mengi, nitakuja. Wazee wa kanisa naomba muende kwa mtu fulani kamwangalie. Kwa wazee wa kanisa wanaenda, mtumishi wa Bwana, kuna changamoto gani? Tukuone ibadani, lakini pia sana ukimbana sana taanza unajua kwenda kurudi, mimi pale kuna mtu fulani aliniambia hivi na hivi, kwa hiyo nikajisikia vibaya. Kwa yale maneno yaliumiza sana moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mtu ana miguu ya kupeleka. Eti wapendwa, kama unaweza ukalisikia neno likakurudisha nyuma, yule mtu ana miguu ya kupeleka. Kwa hiyo moja kwa moja tunapata kwamba yule mtu ni sawa tu kwamba alikuwa amesimama, lakini mikono yake alikuwa ameegeshea sehemu fulani, kitu tunamuona amefanyaje, amesimama. Kwa hiyo maana yake huyo alikuwa na wokovu wa kushikiliwa na watu wengine. Amen. Lakini kama una wokovu ambao unaweza kujishikilia wewe mwenyewe, yaani hata alisema hivi, wewe unasema Mungu wangu, wewe ndiye ambao uliniita. Tena uliniita nikiwa katika changamoto fulani.
Nilivyofika pale madhabahu ya Kisima cha Baraka, uliniponya Mungu, mimi ni mzima. Kwa hiyo unajikuta mtu unasonga mbele, yale ambayo umeyasikia hayawezi yakavuruga. Amen. Hiyo kuna wakati unaweza kukuta mtu umesimama hivi, hata ukifanya hivi tu mara moja unaanguka. Kwa maana yake nini? Kwamba mtu anayeonekana kwamba alikuwa ni wa kuanguka tu, lakini sasa kamepatikana kwa sababu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama yuko imara kabisa, anajua mimi nilienda pale nilikuwa naumwa, mchungaji akaniombea nikafunguliwa, sasa hivi niko vizuri, ile shida imeisha kabisa. Kwa hiyo hata upepo ukivuma ukifanyeje, yeye yupo tu na Mungu wake, yeye yupo tu na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata upepo uvume kwa namna gani, wewe simama na Mungu, simama na mtumishi wa Mungu ambaye yuko mbele yako kwa ajili ya kuongoza, ili ya kwamba uweze kuzifikia baraka ambazo amekuahidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naeleweka watumishi wa Mungu. Lakini athari nyingine ya nne ya magomvi, mafarakano au fitina ndani ya kanisa, Mungu huachilia ghadhabu. Hiyo ni athari ya nne, kwamba Mungu huachilia ghadhabu au hukumu kwa wale waliosababisha mafarakano au mgawanyiko. Mungu anaachilia ghadhabu. Mungu anaachilia hukumu kwa wale waliosababisha mafarakano au mgawanyiko mahali pale au ndani ya kanisa. Haleluya. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza akasababisha mafarakano au mgawanyiko, Mungu huwa anatazama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutaangalia kitabu cha Hesabu 16:31 mpaka 33. Kitabu cha Hesabu 16:31 mpaka 33 ni habari ambazo zinamhusu Kora na kundi lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akajikusanyia watu, akawa kinyume na Musa pamoja na Haruni. Akaitisha watu kwamba pengine yeye awe kiongozi. Kwa nini huyu Musa tu? Kwa nini yeye ndio awe msemaji tu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna athari au kuna kitu ambacho kilitokea kwao baada ya kuwa wamesababisha mgawanyiko mkubwa. Wale niseme kanisa likagawanyika, kanisa likapoteza mwelekeo, jamii ile ikawa haielewani tena, hawaneni mamoja, hawazungumzi kwa lugha moja. Musa mwenyewe akabaki ameshangaa kwamba huyu ameibuka tena imekuwaje? Huyo roho ya Kora ni mbaya sana makanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ni roho ambayo ni mbaya sana. Kwa hiyo akajaribu kuchochea, akajipatia kakundi fulani. Amen. Wakaanza kumsapoti ili ya kwamba ni kama kumpindua, kama tumesema kwamba hai. Wakataka kama kumpindua ili kwamba huyu Musa sasa haiwezekani, kila kitu yeye. Kila kitu yeye ndio anasema Mungu amesema ni kwa nini sisi? Kwa roho ya wivu ikaibuka ndani ya Kora, akatafutia watu wakaungana naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kwamba kuna ghadhabu au kuna hukumu ambayo ilishuka ndani yao. Kwa hiyo yule ambaye anaweza kasababisha mafarakano au kugawanyika kwa kanisa au kuleta hali ya sintofahamu, watu kushindwa kunia mamoja, ipo ghadhabu juu yake. Na ghadhabu ya Mungu huwa ni kali sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma huu mstari Biblia inasema kwamba Musa akasema basi mtanitambua mimi ni nani na Mungu ninayemtumikia ni nani. Biblia inasema kwamba nchi ikapasuka likatokea shimo. Baada ya kuwa limetokea shimo, Biblia inasema kwamba wale watu ambao walikuwa wanaungana na Kora, si na familia zao na wengine, Biblia inasema kwamba wakamezwa angali hai, wazima wazima, halafu tena ikafanyaje? Ikafunika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza kuona kwamba Mungu anaachilia ghadhabu, Mungu anaachilia hukumu kwa wale ambao walisababisha mafarakano au walisababisha kugawanyika kwa kanisa. Amen. Kwa ipo hukumu ambayo inaweza ikatupata endapo tutaruhusu au tutasababisha mafarakano au kuifanya kazi ya Mungu ilegelege au kazi ya Mungu isisonge mbele. Iko hukumu. Sasa ili kuepuka hukumu kutoka kwa Mungu, tunie mamoja, tupendane, tuwe kitu kimoja, tuwe na lugha moja, hapo tutakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiruhusu fitina, tukiruhusu mafarakano na mgawanyiko ndani ya kanisa, maana yake ipo ghadhabu.
Hawa watu ghadhabu ikawapata, nchi ikapasuka, wote wakamezwa, alafu ikafunika. Kwa lile kundi ambalo lilikuwa likiongozwa na Kora pamoja na watu wengine wote wakaingia. Kwa hiyo roho ya mafarakano na kujiindua, unaunda vikundi vikundi, maana yake mpaka sasa inawezekana ipo. Inaweza sio hapa, lakini kwingine pia ikawepo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio unaweza ukashangaa kwamba pengine labda ni mtumishi wa Mungu ameweka sehemu fulani, lakini unakuta washirika hawamuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwamba kuna kakikundi ambapo amejitengenezea kwamba pengine wanamtaka mtu fulani. Kwa hiyo ile ni mbaya, inaleta mgawanyiko, inalipasua kanisa. Inafanya hata Roho wa Mungu anaondoa katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pasuko unapotokea, mgawanyiko unapotokea, yule aliyesababisha lazima kione cha moto. Bwana Yesu asifiwe. Mimi binafsi siko tayari kukiona cha moto. Amen. Sasa sijui wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa namna yoyote sipo tayari kukiona cha moto. Hawa watu wakamezwa na maisha yao yakaishia pale pale. Kwa Mungu anayo namna ambayo anaweza kumwadhibu yeyote ambaye anaweza kaliumbisha kanisa au anaweza kasababisha utulivu kuondoka kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kama tu hata kwenye jamii, ikiwa kuna kakibaka ambako kanasumbua mtaa, wanakamata, utashangaa mwaka mtaa ule unakuwa shwari. Kama kuna mtu amesumbua sana, labda masuala ya ujambazi, watapeleleza umetuma watu. Lakini ipo siku akikamatika jela, utashangaa maisha. Alafu unakuta kale kamtaa ilikuwa ni wilaya, si ni kata, shwari, watu wanaanza kuishi kwa amani. Amen. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusije tukakumbwa na ghadhabu ya Mungu kwa kusababisha mfarakano au mgawanyiko wa kanisa. Amen. Lakini mimi kwa toe rai kwamba tuwe kitu kimoja, tushikamane ili ya kwamba turuhusu baraka ambazo Mungu amesema ataachilia basi zije kwetu, kwa sababu Mungu atakuwa anaona ule umoja wetu, mshikamano tulio nao kwa ajili ya kazi ya Mungu, mshikamano tulio nao kwa ajili ya wazazi wetu wa kiroho. Mungu pia ataachilia baraka huko ambako tupo. Amen. Maisha binafsi, kazini huko, Mungu ataachilia vibali na kukubalia, kwa sababu ameona kwamba mtu fulani yuko pamoja na mtumishi mahali pale, mtu fulani yuko tayari kwa ajili ya kulitetea kanisa, mtu fulani hayuko tayari kuona kazi ya Mungu inaenda, yuko tayari azibe ili kwamba kazi ya Mungu isonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana wana Kisima cha Baraka, tuwe na upendo, tupendane, tuwe na lugha moja. Inapotokea kuna namna ambayo hatujaelewana, basi tuelewane ili ya kwamba kazi ya Mungu isonge mbele. Amen. Kwa kufanya hivyo hatutoona watu wakiuliza kwamba kwa nini pale Kisima cha Baraka wamebakia watu sana. Amen. Hakutakuwa na mtu anayesema kwamba kwa nini pale kuna magomvi. Hapana, nimetangulia kusema kwamba mahali ambapo watu wamependana huwa hatuulizi kwa nini wamependana, wala hatuingilii kwamba kwa nini wamependana. Ila mahali ambapo pana ugomvi, tunauliza kwamba kwa nini wanagombana? Kwa nini mke fulani yeye kila siku manundu anatoka na manundu? Ili tutafute solution ya kuondoa changamoto ile. Kwa nini mtu fulani hayuko sawa? Kwa nini? Ni kwa sababu pana nini? Pana magomvi. Lakini kama kuna amani tele, iwe ni kwenye familia, hakuna mtu atakayekuja kusema "Hey, Kahigiro, vipi, mbona tunaona sana upendo umetawala?" Hayupo. Ila kama tunaona mama amekuja shavu laini nini, lazima tu Kahigiro, vipi, hatuelewi mama ni jini au umemfanyia nini sasa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu watauliza kwamba kwa nini pale pako hivi, ni kwa sababu wameona kuna dalili za ugomvi, wameona athari, kuna vitu vimeweza kutokea kwa sababu ya kutokuelewana. Lakini kama tuna amani kabisa tele, tunapendana, upo umoja, mshikamano, hakuna ambaye atakuja kuuliza kwamba pale pako hivi, hapana. Amen. Kwa hiyo na imani kabisa wana Kisima cha Baraka, tushikamane pamoja, tupendane, tuwe kitu kimoja, na Mungu atusaidie. Baba yetu anatamani kupokea taarifa kwamba kanisa linaendelea vizuri. Amen. Haleluya. Kwa hiyo hii itamfanya hata huko masomoni, manake afanye vizuri, manake kichwa kitakuwa kinaanza tu masomo. Hatakuwa anawaza kwamba pale kama pako hivi itakuwaje sana. Amen. Kwa hiyo ili turuhusu utulivu wa mchungaji wetu huko masomoni awe nao afanye vizuri, hapa tuwe vizuri pia, tuwe na upendo, tupendane, tunie mamoja, tushikamane, kazi ya Mungu itasonga mbele. Hatutaona kwamba kazi ya Mungu ni kwa Kazi ya Mungu inachanua, utaona kazi ya Mungu haijadumaa, inasonga mbele, ni kwa sababu tuko kitu kimoja. Amen. Haleluya. Siku moja nikasema kwamba mahali hapa ni sawa na nyuki kwenye mzinga. Amen. Nyuki kwenye mzinga, kila mmoja ana kazi yake. Wapo ambao ni walinzi kwenye mzinga, yani kazi yao tu ni kulinda. Wapo ambao kazi yao ni kurutubisha ili vitoto vile viongezeke kwenye mzinga. Wapo ambao kazi yao ni kwenda kutafuta chakula, wanaenda watafuta wapi, matamalani, si wapi, kwenye maua, lakini lengo ni moja, kwamba asali ipatikane. Amen. Kwa hiyo ili asali iweze kupatikana mahali hapa ambapo ninaweza kusema kwamba yupo mfalme na malkia, ni lazima kila mmoja atawanyike au afahamu wajibu wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namaanisha kwamba mahali hapa yupo mchungaji ana mama mchungaji. Kwa hiyo kila mmoja akifahamu wajibu wake, maana yake kwamba hapa asali nzuri na tamu itapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ni kwenye mzinga tu, wale walinzi hawana yani hawaoni cha kufanya kwenye kuhakikisha kwamba mzinga upo salama. Wanaweza kuuchokoza tu mzinga. Wale ambao wanataka kupiga sindano, maana yake wale ni kazi yao hiyo, wameshafanya. Amen. Kwa hiyo kila mmoja afahamu wajibu wake, asimame kwenye nafasi yake, ili tuone kazi ya Mungu ikisonga mbele. Amen. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tutakuwa kitu kimoja na hakutokuwa na magomvi wala hali ya kutokuelewana. Mimi naamini kabisa hiyo, na kazi ya Mungu itasonga mbele na baba yetu atapata taarifa njema sana huko atakapokuwa akienda. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa kunisikiliza. Naamini kabisa kwamba kuna kitu ambacho umejifunza. Amen. Haleluya. Basi Mungu awabariki kwa ajili ya ibada ya siku ya leo na neno hili kwa jina la Yesu.